Ambapo waliokuwa watahiniwa wa mtihani wa kitaifa wa KCPE wanapotarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza kesho Jumatatu, kunao ambao ndoto zao huenda zikazikwa zikiwa hai. Mmoja wao ni Maulidi Ramadhan ambaye aliufanya mtihani wa KCPE mwezi Machi mwaka jana, ila kutokana na kukosa karo bado hajaripoti shuleni, akisalia na masononeko chungu nzima. Aidha, wanafunzi 150 kutoka familia maskini katika kaunti ya Vihiga wana kila sababu ya kutabasamu, kwani ndoto zao huenda zitimie sasa baada ya kaunti hiyo kujitwika jukumu la kugharamia masomo yao. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Maulidi Ramadhan mwenye umri wa miaka 14 amesalia tu kusoma madaftari yake tangu Machi mwaka jana alipouandika mtihani wake wa KCPE na kupata alama 345, ila bahati ilimhepa na mwaka mmoja baadaye hajapata fursa ya kuendelea na masomo katika kidato cha kwanza.
Nilifanya class 8 March, nilisoma Little Lilies, nilipata 343 na sikuenda shule juu mamangu hakuwa na pesa na babangu alikataa kuniongelesha, kunisomesha. Nimekuwa nikisaidia mamangu na kazi, saa zingine najikeep busy nasoma storybook ama nachora ama naundaunda vitu zangu.
Mtoto alifanya KCPE March last year. Sikuwezeshwa kumpeleka boarding school, ingawa aliperform vizuri, aliitwa tu shule mzuri Mukumu.
Maulidi anasema hali ya ukosefu nyumbani kwao pamoja na upweke, kwani ni mwana wa pekee kwa mamake mzazi, vinakosesha usingizi, kwani babake mzazi aliasi majukumu na kutokomea. Wenzake waendapo shuleni humtonesha kidonda, kwani ana wasiwasi huenda ndoto yake isitimie.
Niliitwa Mukumu, nakaa hapa ni unakuwa lonely, hakuna kenye unaweza fanya. Wenzako wanasoma, kazi yako tu ni kuona wakienda wakirudi. Ni uchungu tu sana. Nikigrow up nilikuwa nataka kuwa sana architecture, nisaidie mamangu, nimlie hata shamba.
Mamake anadai juhudi za kusaka ufadhili kutoka kwa hazina tofauti ikiwemo hazina ya CDF hajazaa matunda, ila hajakata tamaa, akiwa na matumaini ndoto ya mwanawe itatimia na ibadili mwonekano wao.
Anachukua tu vitabu zake anasoma, akiniambia tu mama, naomba tu Mungu anifungulie ni join hii mwaka na wenzangu niende boarding school. Lakini kuna kitu kingine alikuwa anafanya, kusoma tu vitabu, anarudi jioni.
Kisa cha Maulidi kinawakilisha maelfu ya wanafunzi ambao huenda wasiafikie ndoto zao licha ya serikali kusisitiza kuhusu mpito wa 100% ya wanafunzi. Aidha, wanafunzi wapatao 152 kutoka familia zisizojiweza katika kaunti ya Vihiga wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mzigo wao kutwaliwa na kaunti hiyo chini ya gavana Wilbur Ottichilo. Wanafunzi hao walioalikwa kwenye shule tofauti wamefaidi vifaa vya shule na karo ya miaka 4.
Kama tunataka kusaidia wale jamii ambao hawajiwezi, njia ya kuwasaidia ni kusaidia wale watoto wao waende shule, wapite, na baadaye wataenda kwa kozi ile wanataka, na baadaye Mungu akipenda watapata kazi, na ndio watainua hiyo family.
Alan Ochanda, KTN News.
Na taarifa hiyo ya Alan Ochanda inanipa mimi nafasi ya kupata pumziko fupi. Usiende mbali, tunazo taarifa tele ambazo tumekuandalia usiku huu. Tukirudi tutakuangazia hizo taarifa.